E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Mimi leo bwana ni kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa kiukweli video ni nyingi ambazo zinapostiwa na mimi niko chap chap kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu. Na hapa kuna hii video bwana ya Hamisa Mobetto, Aziz Ki pamoja na familia wakiwa kwa nyuma hapo ambapo hapa comment za watu ni nyingi, yakasa kwamba hivi hatuchoki tu kuwasema hawa watu, hatuchoki kumsema Hamisa Mobetto, hebu tumwache dada wa watu jamani. Yakasa kwamba kikubwa ubani umepita, kwa sababu kwamba kwani hao ndugu kwamba kwani hao ndugu wewe unawataka wa nini? Kwani lazima ndugu? By the way, huyu akaja akasema kwamba vipi kuhusiana na ndugu wa mume? Sasa huyu hapa anasema kwamba kwani hao ndugu unawataka wa nini? Kwani lazima ndugu? Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah mashallah, anasema kwamba ndoa ikawa ya heri. Akasema kwamba hii ndoa bwana, kuna namna sio bure, kwa sababu kwamba da kuna kiumbe huko nyuma ya wanandoa anaharibu kabisa mwonekano mpaka picha za matukio. Anasema kanzu wapi na wapi, kutovalia kofia ya kapelo. Yakasa kwamba Mwijaku atalala koo linauma, kwa sababu kwamba nenda kwa nasemaje huyo, anasema kwamba mwache jamani, kama angetaka hata ya kwako kwamba kama angetaka hata wa kwako ungewapeleka pale wakawa ndugu. Yakasa kwamba jamani, achaneni na mambo ya ndugu. Bi harusi kapendeza mashallah. Kwa sababu kwamba ndoa ni ya wawili, ndugu wa kazi gani? Kwamba ndoa ni ya wawili, ndugu wa kazi gani? Imependezana mno, Allah awaepushie na husida. Kwa sababu kwamba ila waja jamani, amependeza sana mashallah. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu. Huyu akaja akasema kwamba ndugu hawajakuja wa mume, anasema mume anafungishwa na mabosi zake. Huyu akasema pia kwamba I love myself, anasema kwamba I love myself wanasonya, akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba kikubwa ndo imepita, hayo mengine mtajua wenyewe. Kikubwa ni ndoa imepita, hayo mengine mtajua wenyewe. Huyu akaja akasema mashallah mashallah mashallah, mimi nafurahi, mimi nafurahi kweli kweli kuona Hamisa anaolewa. Huyu hapa akaja akasema yakasa pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania, dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasa pia kwamba kaweza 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 tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba au kualikwa Wolper so tulia. Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu, ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni zania Zuchu. Sasa kwamba yani dada unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa.
Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo. Anasema ni mwendo wa Kasongo weo. Akasema kwamba Jux na Hamisa wamewakilisha vyema taifa letu, safi sana. Yakasema pia kwamba Mungu amjalie ndoa ikadumu. Dada kayaoga sana matusi na dharau, lakini leo Mungu kamheshimisha. Mwanamke mzuri sana Hamisa, dunia yenye duara lake. Hello. Yakasema kwamba ikawa heri kwake. Asante sana Wolper. Wow, congratulations Hamisa. Ubarikiwe sana mtu mwenye roho yako. Nataka kujua jamani, kwani mama mkwe alikuwa hajui mtoto anaoa au wazazi? Hebu acheni bwana, wazazi hebu acheni bwana kuzuia baraka za watoto wenu. Yakasema pia kwamba nenda kajionee mwenyewe akaunti yake, katiririka Kiingereza kachamba, kamchamba engineer. Kwa sababu kwamba leo Aziz Ki kapaka super black. I'm so happy for Hamisa. Bye.